Sasa kama Madam Joyce na Madam Rose, tunaweza ongelea ni about Daktari wa Aleko. Mnamwonaje?
Okay, mimi upande wangu Daktari wa Aleko kwa kuwa alinisaidia. Mimi sioni shida na huyo daktari.
Ni mganga ama?
Okay, siwezi sema ni mganga kwa sababu mimi niliambiwa ni daktari wa mitishamba. So mpaka wa leo mimi najua ni daktari wa mitishamba na alinisaidia na nilifurahi na ninasema ni asante kabisa kabisa kabisa.
Unamrate aje? Unamrate percentage? Hey guys, this is Mercy Junne. Subscribe to my channel, like, comment and share. So guys, today tuko na
Joyce Kariuki. Yeah.
So kuna channel ambayo watu subscribe.
Yes, niko na channel na inajulikana.
Tanzania hivi.
Okay, niko na channel na inajulikana kama Joyce Kariuki. Yeah.
Subscribe.
Na ningependa kabisa kabisa msubscribe, like and also comment as well. Yeah.
So leo tumekuwa na Madam Rose na sijui ni ukifurahia sana hadi ukaitwa, sijui ni ukweli ama rada.
Okay, sijakuwa na furaha, niko tu down, sisikii vizuri, alafu nimekuja mbio mbio, niko na ile uchovu.
Shida ni nini?
Sina ubaya.
Haujafurahia vile Madam Rose ampata gari?
Hapana, nimefurahia, nimefurahia kabisa kabisa.
Furahia na sioni ukichangamka. Hapo ni kudanganya, unadanganya.
Umepatwa.
Aki walai nimefurahia.
Sijaona ukifurahia.
Umepatwa red-handed.
No.
Sasa badala ushangilie at least useme
Wewe
Muhaga.
mwenzako.
ngojea, ngojea. Yeye mwenyewe ndio mwenye amepata vitu na hana furaha.
Guy.
Madam Rose ako na furaha.
So unataka nipige nduru kwa barabara ama nifanye nini?
Kutoka juzi.
Hai.
Hajakuwa na furaha.
Ndio hiyo furaha sasa.
Hebu muhag muonyesha ako na furaha.
Wewe unapiga nduru tupigwe.
So umefurahia vile ampata gari?
Kabisa kabisa nimefurahia. Hata sio gari peke yake, hata hizi documents nimeshuhudia kuona amepata na ni jambo mzuri Lola alifanya.
Wewe sasa kama Madam Joyce na Madam Rose, tunaweza ongelea ni about Daktari wa Aleko. Mnamwonaje?
Okay, mimi upande wangu Daktari wa Aleko kwa kuwa alinisaidia. Mimi sioni shida na huyo daktari.
Ni mganga ama?
Okay, siwezi sema ni mganga kwa sababu mimi niliambiwa ni daktari wa mitishamba. So mpaka wa leo mimi najua ni daktari wa mitishamba na alinisaidia na nilifurahi na ninasema ni asante kabisa kabisa kabisa.
Unamrate aje? Unamrate percentage ngapi?
Kwa sababu nilipata watoto wangu. Mimi nampatia 99 out of 100.
Hiyo one unapea nani?
Mungu.
Ah, anapea Mungu.
You are not serious. Unapea Mungu 1%.
Joyce anapatia Mungu 1%.
Omba msamaha.
Hapana, sasa wacheni
Apologize kwa Mungu.
Anapea doctor.
wache sasa nikuwe serious.
Cameraman zoom here.
Wacheni sasa nikuwe serious sasa.
Anapea doctor 99%.
99, alafu apee Mungu 1%.
1%.
Aya, kumbe mlikuwa mnanisikiza.
No, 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 no. Lazima apologize kwa Mungu saa hii.
Kumbe mlikuwa mnanisikiza.
Kwani unataka tusikize nini?
Good thing, good thing, good thing. Asijakuuliza una rate Mungu na mganga na doctor aje, sijakupea hiyo category. So ungeniambia tu 1% hiyo tu ni ya yani ya dunia. Hatuwezi compare Mungu na doctor ovyo.
Ni ukweli hatuwezi compare God na mtu mwingine, kusema tu ukweli. God ni 100.
Sasa turudie, una rate percentage ngapi doctor?
Yani hata doctor, wacha nimpatie kitu kama 20%. Yeah.
Na 20% doctor?
Yeah.
Out of 100 nampatia 20.
20. Hiyo ingine yote ni ya God na iendelee hivyo.
Na then sijakuuliza unipe difference between God and doctor. Amekuuliza tu out of 100% unapea doctor ngapi?
Aya, sawa.
Unampea ngapi?
Wacha nimpatie 60.
Na hiyo ingine?
Hiyo ingine ni ya Aleko na John Cena Silver.
Oh.
Yeah.
Na mimi na Madam Rose. Madam Rose, wewe unapea doctor percentage ngapi? Sijamcompare na Mungu, unasema out of 100.
Ai, Mungu siwezi mkombea na mwanadamu.
Acha na Mungu kando, unasema out of 100% unapea doctor percentage ngapi?
Yeah. Hata 100 cause vitu zangu hazijakuja zote, siwezi mpea 50, siwezi mpea 40, siwezi mpea, maybe nimpee juu yenyewe amefight.
Amekusaidia, amekusaidia, amefight sana.
Amefight juu cause kaa si yeye singepata kitu. Acha nimpee hata 25%.
Hizo zingine Aleko na John ndio wamefanya hata yetu mchue, unaona? So hizo siende kwao. Juu kama si wao hatungejua huyo daktari. Yeah.
Ulikuwa unaogopa Jacinta.
Sasa unajua hizo vitu mimi sijawahi siona, sijawahi sikia. Unaona?
Mbona uko unaogopa? Nilikuwa na akila na mbona uko unaogopa by the
Alikuwa anaogopa vitu za daktari. Mimi unajua vitu vya Rose vilikuwa tofauti na vyangu. Mimi nilikuwa ni watoto na yeye alikuwa ni gari, shamba, vitu kama hizo.
way? Materialistic things.
Na huwezi linganisha watoto na vitu kama hivyo. Ndio unaona mimi nilikuwa nimejitolea muhanga kabisa. Yes.
Mbaya mbaya.
Mbaya mbaya, sikuwa nataka kujua. Mimi nilikuwa naingia kila shimo kusudi nipate watoto wangu.
Na saizi how is life after mpata watoto wako?
Okay, tangu niwapate, in fact niko sawa.
You're happy.
Niko happy kabisa, hata nasikia tu niko sawa. Ile kitu tu sasa inanisumbua kidogo ni job.
Oh, unataka job? Ambia watu.
Ehe. Watazamaji, huyu ni Joyce Kariuki na kwa kweli bado sijapata kazi.
Kazi kama gani?
Bado nang'ang'ana kazi yeyote.
Mpaka ni ya nyumba?
Yes.
Serious?
Yes, sitaki kuchagua kwa sasa. Kwa sababu hata mahali nakaa unajua bado ni kupewa nini, unaona? Kitu kaa hiyo.
Huyo ashakuwa boss. Muongeshe poa kupe.
Rose, sijui tuonane kando ama tuiweke tu hadharani. Mi sina kazi.
Munane nyuma ya tent.
Hata pale kwa supermarket naweza fagia.
Manze.
Yes.
Ama ukweli line attendant, upange money kwa door.
Yes, hapo. Ebu atuambie tusikie.
Chenye naweza kuambia, wacha maneno irudi sawa. Unaona hizo vitu vile zinaendelea kurudi, sirudi zote. Ni settle. Hapo sasa ndio nitapanga vitu.
Enyewe.
Oh. Sasa tukia.
Nitaona hapa kunataka mtu, hapa kuna hivyo sasa.
No, exactly. Yeah.
Hata mimi naunga tu Rose mkono. Hivyo hivyo amesema tungojee. Mambo yote ikuwe laini.
Sasa wewe Joyce kama mwanamke mwenzake, unaona urudiane na mpenzi wake Mike ama unza muadvise aje? Sasa wear that shoes there, sasa uone sasa wewe ni Madam Rose.
Okay.
Uta exactly.
Nijiweke kwa hiyo kiatu. Okay, mimi kama mimi Joyce, kulingana na venye wamekuwa wakisumbuana na mume wake, siwezi nikamwambia amrudie au atoke, kwa sababu hata nikimwambia still atafuata roho yake. So mimi ningemwambia tu hata akitusikiza, lakini afuate roho yake.
Roho
Ndiye atakuwa settled.
So kama ingekuwa ni wewe ungefuata roho yako.
Hata kama ingekuwa ni mimi ningefuata roho yangu. Kwa sababu watu ni wengi, ma advices ni wengi, na kwa kweli yani kufuata yale mtu anakuambia wakati mwingine inakuwa ngumu.
Yeah.
That is yani ni vizuri ufuate roho yako.
Follow your heart. Enda ukae chini, mi like nakwambia enda ukae chini, usettle. Yeah, uone utafanya nini.
Ndio hiyo sasa.
Usiangaike vitu mbio mbio alafu end up ume lose everything tena.
Hivyo ndivyo nitafanya vile mmesema.
Si ndio? Sasa tukimalizia unaweza ambia watu nini?
Mi ningependa kuambia watu, my viewers, ni kuwashukuru sana kwa kuwa wamekuwa pamoja na mimi, wamekuwa wakiniombea, wamekuwa karibu kabisa na mimi. Na kwanza jana kuna mmoja wenye ambao huwa wanatutazama alini surprise.
Wow.
Yes, na kamera.
Na nini? Acha.
Aki walai.
Kamera yenyewe iko wapi? Mbona hujabeba?
Kamera iko kwa nyumba. Ndio niibiwe. We.
We, hebu mseme jina lake tumshout out tuseme
Hapana. We.
ni mwanaume au mwanamke?
Hey, obvious mwanamke.
Wow.
Wow.
Hapo nimeweka question mark. Au kama unataja mwana unageuza maneno.
Anageuza.
Endeni kwa video, si kitu ati iko kwa siri. Alisema anataka kuingia live. Yes. Msiniekele maneno ya wanaume ati juu sina.
Ako wapi? Ako wapi?
Ni nini wewe?
Ako where?
Ako kwake, alinialika kwake na mimi sikuwa najua kama ako na surprise.
Okay.
Wow.
Hapo alifanya
Niko na furaha.
That's amazing. Na sasa Madam Rose, wewe unasemaje tukimalizia?
Mimi nasema vile mmeona John Cena wamenifungulia YouTube. Mi ni mgeni hapo. Madam Rose Makori, msubscribe tafadhali.
Na mcomment hapo. Itakuwa nikitoa nini video zangu muone.
Akiendesha gari, akifunza kuendesha gari, utaona.
Sasa. Kitu. Mtaona step by step.
So guys, subscribe to Mercy Junne and subscribe to Justina Silver TV, and we have a family channel, the Silver Family. Fikeni huko subscribe pia. We love you so much. Bye. Mwah.
Bye.
Mwah.